Pia kuwa jukwaa hili linaendesha shughuli zake katika nchi za Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Ndugu viongozi, washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote ninapenda nichukue fursa hii kuwafikishia salamu za viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Bila kumsahau Mheshimiwa Patrobas Katambi, Naibu Waziri mwenzangu wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia eneo la kazi, vijana na ajira. Hakika viongozi wetu wote hawa nilipowajuza juu ya ujio wangu katika tukio hili la leo, wamenituma niwafikishie salamu zao nyingi za upendo kwa vijana wote wa Tanzania popote mlipo katika tukio hili la uzinduzi wa jukwaa linalotuhusu sisi vijana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu zote kutoka kwa viongozi niliowataja hapa. Ndugu viongozi na vijana wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na mimi nijitambulishe mbele yenu, ni kijana mwenzenu na nyinyi ni marafiki zangu. Tunafahamiana wengi hapa, sura sio ngeni. Mimi naitwa Ummy Hamisi Nderiananga, ni mbunge wa viti maalum kuwakilisha kundi la watu wenye ulemavu, lakini vile vile nitumie hadhara hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kuniteua ili nimsaidie majukumu ya kuwatumikia watu wenye ulemavu ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo ni naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu ninayehusika na masuala ya watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, napata faraja kubwa na nyinyi mkiniona hapa muendelee kuhamasika na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan umri mrefu lakini afya njema, ili aweze kutekeleza malengo aliyojiwekea ya kutukwamua pia sisi vijana. Na mimi mbele yenu nakuwa ni mfano mzuri kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawaamini vijana na anatupenda sana na yuko tayari katika kuhakikisha kwamba changamoto za vijana katika taifa letu zinapata ufumbuzi. Ndugu viongozi na vijana wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimepitia malengo ya uzinduzi wa jukwaa hili kwa ufupi. Nimejifunza kuwa kazi yake kubwa ni kuwajengea uwezo vijana, kuunganisha nguvu zao katika kutatua changamoto mbalimbali katika jamii zetu, hususan zinazowakumba vijana wa rika zote, hali zote, jinsia zote na jamii kwa ujumla. Na kama alivyoeleza mwenyekiti hapa wa vijana, ameniambia ajenda za vijana za mwaka 2020 2025. Na bahati nzuri ajenda hizi tumeziandaa pamoja vijana, na mimi ni kijana mwenzenu. Kwa hiyo mojawapo kati ya kazi ambayo itafanyika hapa kwenye Global Platform Tanzania ni kuhakikisha changamoto hizi zote ambazo mwenyekiti amezitaja Rogers zinapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana tena zaidi Action Aid Tanzania kwa kuja na wazo hili. Ni wazo zuri sana sana, na sisi serikali tunawaunga mkono kweli kweli kwenye jambo hili, na tutafanya kazi hii pamoja sana ili kuhakikisha tunawaletea maendeleo vijana na tunatatua changamoto hizi. Ndugu vijana wenzangu, ninapenda tutambue kuwa sisi vijana ni jeshi kubwa sana hapa kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote. Niwaombe na kuwasihi sana mtumie fursa hii ya kupata jukwaa hili kutengeneza mawazo mbadala yatakayoisaidia serikali katika kuziletea maendeleo jamii zetu kwa ujumla. Ninategemea jukwaa hili liwe ni tanuru la fikra, think tank ya vijana wengi hapa nchini, na tutoke na majawabu ya changamoto zinazotukabili sisi vijana. Na tunaposema kwamba vijana sisi ni jeshi kubwa, mnatambua pia kitakwimu Kidunia, vijana ndiyo nguvu kazi kubwa inayotegemewa, lakini hata katika taifa letu tunawategemea sana vijana. Na hata Caroline katika shairi lake alikuwa anatuambia kwamba vijana sio taifa la kesho, maana yake ni la leo. Na mimi naungana naye, vijana ni taifa la leo kwa sababu ndio ambao tunatakiwa tuwe mbele, mstari wa mbele katika kuleta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili sio sisi tu vijana, lakini na jamii nzima inayotuzunguka. Imani yangu kubwa ni kwamba jukwaa hili litajielekeza kujenga uwezo wa vijana wa Kitanzania kwenye masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kiuchumi kwa kutumia sayansi na teknolojia ya kisasa, jambo ambalo litawafanya waweze kuondokana pengine na changamoto hii ya ajira, waweze kujiajiri na waweze kuajiri na wengine. Mimi nasema vijana wetu wa Kitanzania wanao uwezo mkubwa sana. Wakijengewa uwezo katika eneo hili, hasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, tunao uwezo wa kupiga hatua sana. Na sisi serikali kwa upande wetu tunaendelea kuhakikisha kwamba vijana wataendelea kupata mikopo yao ile ya vijana kwa urahisi zaidi. Na niwaambie vijana hapa, mwenyekiti alikuwa anasema masuala ya taarifa kama jambo la mwanzo. Taarifa ninayo hapa ni kwamba mikopo ya vijana ile ya 4% ya halmashauri tumepunguza kutoka watu 10, sasa vijana wanaweza kupata kwa watu 5. Lakini bado tunaendelea kufanya maboresho. Niwape pia taarifa, tuna mfuko wa vijana wa taifa ambao pia wapo vijana wamenufaika na fursa hii, mpaka wengine wameweza kununua hisa, wanaziuza, wanafanya kilimo cha kisasa cha mtandao. Tuna vijana wengine wamesoma vyuo vikuu kama SUA, tumewatembelea, wamebuni zana za kisasa za kufanya kilimo cha kisasa na wanauzwa kwa bei rahisi. Yupo kijana amegundua pawatila ambayo inauzwa bei rahisi tu na inaweza kurahisisha kilimo na inaweza kutumia na mtu yoyote, tofauti na matrekta ambayo yale yalikuwa makubwa. Kwa hiyo vijana lazima tukikutana hivi tupeane fursa, si ndio? Au vijana mnasema michongo, si ndio? Hapa tunapeana michongo kwamba fursa zipo, na mwenyekiti amesema mnapata shida ya taarifa. Sasa mimi ndio nawapa taarifa. Mfuko wa Taifa wa Vijana pia upo na unafanya kazi. Lakini ofisi ya Waziri Mkuu tuna program maalum ya kukuza ujuzi kwa vijana. Tunawachukua vijana waliomaliza vyuo vikuu, wanaingia kupata mafunzo, baadaye tunawapeleka katika taasisi na mashirika mbalimbali ili waweze kupata ujuzi kupitia programu yetu ya internship, na wengi wameweza kunufaika. Na wengi baada ya internship ile wanajikuta wameweza kukaa vizuri ofisini na sasa wanaweza kuajiriwa kwa sababu uzoefu si wanao. Si mnakumbuka vijana kile kipengele cha uzoefu? Uzoefu miaka 3, uzoefu miaka 5, uzoefu miaka hii. Kwa hiyo kwa sasa tunajitahidi katika eneo hilo. Kwa hiyo naomba vijana wale ambao ni graduates, mkimaliza vyuo endeleeni kutafuta fursa hii kwa kupitia TAESA, wanawaandikisha, alafu baadaye tunatoa mafunzo haya. Na bahati nzuri bajeti ya serikali imepita, mwaka mpya wa fedha tutaendelea na program hii. Kwa hiyo niwakaribishe sana mjiandikishe ili muweze kupata fursa hiyo. Lakini eneo la pili, tuna swala la kuwasaidia vijana kwenye kilimo. Tumeplani kujenga greenhouses katika halmashauri zote nchi nzima, na tumeshajenga, na sasa hivi mwaka mpya wa fedha tuna mikoa 9 ambayo tunaenda kujenga hizo greenhouses. Na mimi binafsi nimeweza kuzitembelea baadhi. Vijana wanafanya kilimo cha kisasa, wanalima kwa kutumia greenhouse, hawategemei tena mvua. Tunaunganishia mabomba ya maji, wanalima kilimo cha kisasa na wanakuwa linked up na mahoteli au na wafanyabiashara wakubwa nje wanapeleka. Eneo lingine tumepeleka vijana zaidi ya 130, wako 136 vijana wetu wa Kitanzania walienda kusoma Israel ili wapate ujuzi wa namna gani Israel waliweza kubadilisha kilimo chao kutoka kilimo cha kuchukiwa na vijana kuwa kilimo cha kisasa chenye tija ambacho kijana hata akiambiwa hapa mimi nina ekari zangu 3 atavutiwa aweze kukifanya.
Vijana hao wamerudi na wanafanya kazi nzuri. Lakini niwaambie, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kusimamia eneo hili la kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za ajira kwa vijana na changamoto zingine zote ambazo zinawakabili vijana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe vijana wote ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na wizara zetu zote na idara za serikali